Lingine ambalo limetakiwa ufafanuzi na mzungumzaji wetu wa pili ni la wabunge wa Chadema ambao wako 19. Hawa ni wabunge wa viti maalum ambao wanawakilisha wanawake. Sasa mzungumzaji amesema nje watu wanalalamika. Sasa ametaka kujua kama hawa watu niangalie uhalali ama uharamu wao, mimi naelezeaje? Sasa mimi nataka kueleza hivi, kwanza uharamu haupo kwa sababu hawezi kuwa haramu alafu akawa mle ndani. Lakini nataka nifafanue jambo moja. Nchi yetu ninyi mnafahamu na mimi pia nafahamu, inaendeshwa kidemokrasia lakini kisheria. Jambo moja tu ambalo linasubiriwa, labda niseme linasubiriwa, ni watu kumaliza michakato yao inayohusika, kwa sababu hili bunge ninyi ni mashahidi, sio tu bunge la 12 na bunge la 11 limewahi kuondoa wabunge hapa au mmesahau, limewahi kuondoa wabunge. Lakini huko nyuma pia yale, yani tuseme mabunge yaliyopita wameshawahi kuondolewa wabunge, kwa sababu katiba yetu inataka mbunge lazima awe mwanachama wa chama fulani. Kwa hiyo mtu akifukuzwa wanachama na chama fulani anakuwa hana uhalali wa kuwepo bungeni. Lakini kwa sababu ya demokrasia, ile michakato lazima iwe imemalizwa, bunge liletewe taarifa mahususi kwamba mtu huyu sio mwanachama wa chama fulani, anaondoka. Na kama nilivyosema, mifano ipo mingi tu ambayo huko nyuma watu wamewahi kuvuliwa ubunge wao kwa sababu ya kupoteza wanachama wao. Kwa hiyo nafikiri kwa ujumla hilo linaweza sasa kufafanua kwa maana ya kwamba hamna uharamu, na sio hoja ya mimi naonaje, kama mimi naona kuna uhalali au uharamu. Hamna uharamu kwenye hoja hii kwa sababu sote tunafahamu tunafuata hizo taratibu zilizowekwa, na mara nyingi zilizowekwa ni hizi ambazo tunaziweka sisi kama sheria, lakini zingine ni zile walizojiwekea wao wenyewe kwenye vyama vyao. Hata Chama cha Mapinduzi kinao uwezo wa kunyang'anya kadi ya mtu. Kwa mfano mtu akisema hapana kwenye hoja ya budget, hiyo ni 3 line. Akisema hapana, manake akitoka tu kwenye jengo hili akakabidhi kadi yake kule Chama cha Mapinduzi. Kwa mazingira anaweza kuwa ya namna hiyo. Kwa hiyo ni utaratibu waliojiwekea, wakiumaliza huo, wakileta hizo taarifa, maamuzi yatachukuliwa kama ambavyo yamekuwa yakichukuliwa kwenye hayo mabunge mengine yaliyopita.